Katika maisha yetu, kitu kimoja ambacho na imani kila mmoja anaweza kukubaliana na mimi kwamba kuomba msamaha ni moja kati ya kitu ambacho ni muhimu katika maisha yetu. Na tunaposema kuhusu kuomba msamaha, ni sana sana nacholenga sana sana ni kuomba msamaha katika jambo ambalo unajua kweli umefanya makosa. Lakini sio kila jambo katika maisha yetu unatakiwa mtu uweze kuomba msamaha, kwa sababu kuna vingine ambavyo unaweza kusema kwamba nataka niombe msamaha, lakini unakuta kwamba kuomba kwako msamaha kutakufanya kuweza kuangamiza katika sehemu ambako hutakiwi kuweza kuangamizwa. Na ndio maana katika siku ya leo kuna vitu ambavyo nataka niweze kukutajia, vitu ambavyo hautaki kuomba msamaha katika maisha yako, kwa sababu watu wengi wanadhani kwamba kuomba msamaha unatakiwa kuomba msamaha katika kila jambo. Kuna vitu vingine ambavyo licha ya kwamba vinaweza vikajitokeza katika maisha yako, lakini hautaki kuweza kuomba msamaha kwa sababu ni vitu ambavyo ukiomba msamaha vinaweza vikakudidimiza zaidi ya pale ulipo kwa wakati huu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho hautaki kuomba msamaha katika maisha yako ni kusema hapana kwa kitu ambacho unajua kabisa kwamba hukipendi katika maisha yako. Watu wengi wanakuta katika maisha yetu kwamba tumezoea kusema ndio kwa vitu vingi ambavyo sio sahihi katika maisha yetu, lakini kumbe kuna vitu ambavyo tunataka tuseme hapana kwa kuweza kujiangalia sisi wenyewe ndani yetu. Kwa kama kuna kitu ambacho unakuta kwamba unakuwa unasema ni hapana lakini kwa lengo zuri, jua ni kwamba hutaki kuweza kuomba msamaha, kwa sababu sio kila jambo unataka kusema ndio, wala sio kila jambo unataka kusema hapana. Na ukumbuke kwamba wakati unasema ndio au wakati unasema hapana, ni lazima uweze kujitazama kwanza ndani yako, kwa sababu kuna muda mwanzo ukafanya maamuzi ya kusema hapana, lakini kitu ambacho unataka kusema ndio, na mwisho wa siku umejiangamiza mwenyewe. Na kuna sehemu unataka kusema hapana, lakini ukasema ndio, na ukuta kwamba muda mwingine unaweza kujiangamiza katika maisha. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho unataka kusema hapana, sema hapana ili mwisho wa siku uweze kusonga mbele katika maisha yako. Na kitu kingine cha pili ambacho pia hutaki kuomba msamaha katika maisha yako na ni kuhusu kuwa wewe. Yaani katika maisha kwamba kila mmoja ana aina yake ya maisha kwa ya kuweza kuishi. Mimi siwezi nikakulazimisha kuweza kuishi maisha ambayo mimi nataka kwamba wewe uishi, na wala wewe hauwezi ukanilazimisha mimi kuweza kuishi kwa jinsi unavyoona kwamba napaswa mimi niweze kuishi. Maisha yako jinsi yalivyo, utakuwa uridhike kwa jinsi wewe mwenyewe jinsi ulivyo, na wala hata siku moja usiombe msamaha kwa kuact kwa jinsi unavyotoka katika maisha yako. Labda tu kwamba ikitokea umefanya makosa ambayo unataka kuomba msamaha, kwa unataka kuomba msamaha, lakini kwa upande ambao unataka kuwa wewe katika maisha yako, usiombe msamaha kwa sababu ndivyo ulivyo na ndivyo jinsi Mungu alivyoweza kukuumba, kusudi mwisho wa siku uweze kuleta matokeo ambayo kila mmoja anatarajia kuweza kuona, uweze kuleta mabadiliko katika jamii yako. Kwa kuwa wewe katika maisha yako, kuweza kuishi maisha yako, kuishi katika mipaka ya maisha yako, hiyo sio jambo la kuweza kuomba msamaha, kwa sababu ndivyo ulivyo na ndivyo unavyotakiwa kuweza kuishi katika maisha yako. Kitu kingine pia ambacho hutaki kuweza kuomba msamaha katika maisha yako ni kuweza ku end up mahusiano ambayo sio sahihi katika maisha yako. Inawezekana ni mahusiano ya marafiki zako, inawezekana ni mahusiano ya kimapenzi na mtu uliokuwa naye, inawezekana ni mahusiano ya namna yoyote ile. Kama kuna mahusiano yote ambayo sio sahihi katika maisha yako na umeweza kuya end up, usiweze kuomba msamaha kwa sababu mwisho wa siku hautaki kuwa katika mahusiano ambayo sahihi katika maisha yako, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta kwamba unaboronga ratiba ya maisha yako, unashindwa kuweza kutimiza malengo uliokuwa nayo, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta upo katika stress, utajikuta upo katika hali ya maisha ambayo ulikuwa hupaswi kuweza kuishi katika maisha. Kwa hiyo kuend any bad relationship sio kitu kibaya na hutaki kuweza kuomba msamaha, sababu mwisho wa siku hautaki kuishi maisha ambayo una stress au maisha ambayo hauridhiki kutoka moyoni mwako. Kitu cha nne pia ambacho hutaki kuomba msamaha katika maisha yako ni kufuata ndoto zako. Na nikwambie kitu kimoja kwamba kuna watu katika maisha yetu unakuta kwamba wanalazimisha watu wengine waweze kuishi ndoto zao. Na unakuta kwamba kuna watu ambao mapema sana washagundua kwamba hawahitaji kuweza kufuata ndoto za watu wengine, zaidi kitu ambacho wanataka kukifanya ni kuweza kufuata ndoto zao. Sasa wewe kama umefuata ndoto za maisha yako na mtu mwingine anakulazimisha kuweza kufuata ndoto ambazo anazijua mwenyewe, hichi kitu kama ikitokea kwamba umemkosea kuweza kufuata ndoto zako, inabidi usiombe msamaha, inabidi uishi katika uhalisia wa maisha yako, inabidi uishi kuhakikisha kwamba unatimiza zile ndoto ulizokuwa nazo katika maisha yako. Maswala kuweza kulazimishwa na mtu mwingine kwamba anataka kuishi ndoto zake, maswala mtu kutaka kwamba uishi jinsi anavyotaka yeye, hayo ni mambo yake, lakini wewe katika maisha yako inabidi uhakikishe kwamba unatimiza yale malengo uliokuwa nayo, uhakikishe kwamba unatimiza zile ndoto ulizokuwa nazo, kwa sababu mwisho wa siku hauishi kwa ajili ya mtu fulani, unaishi kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe, unaishi kwa ajili ya kutimiza zile ndoto ulizokuwa nazo. Na kitu kingine pia ambacho cha tano ambacho unatakiwa usiombe msamaha katika maisha yako ni ile mtu kutokuwa sahihi katika mambo ambayo unayafanya. Kuna watu ambao unakuta kwamba katika maisha yetu ya kila siku, katika jamii yetu, wanaangalia watu ambao ni wako sahihi katika kila jambo. Sasa na habari njema ni kwamba hakuna mtu ambaye yuko sahihi katika maisha yake. Hakuna mtu ambaye anaweza katenda kila kitu sahihi katika maisha yake. Na ukimkuta mtu ambaye yeye anatazamia kwamba kila moja ni sahihi katika maisha yake, huyo mtu ambaye inawezekana katika akili yake akawa yuko vizuri sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye ni mkamilifu, wala hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kila kitu kwa usahihi kama jinsi inavyotakiwa. Kila binadamu yote yule, nikwambie kitu kimoja kwamba kila binadamu.
Lazima aweze kutenda makosa, na kila binadamu ameumbwa kwa ajili ya kutegemea mwenzake. Sasa mtu ambaye anatafuta usawa katika kila jambo, mtu ambaye anatafuta perfection katika kila jambo ambalo analifanya, unakuta kwamba mwisho wa siku hawezi kupiga hatua yoyote. Na kama kuna mtu ambaye anataka wewe sahihi katika kila jambo, na maana huyu mtu isije ikatokea kwamba unamwomba msamaha kwa sababu ya vitu ambavyo unafanya, au isije ikatokea kwamba unamwomba msamaha kwa jinsi ya makosa ambayo unayafanya. Kuna muda mwingine kwamba kuna vitu vinajitokeza katika maisha yetu, lakini sio kwamba tunataka, lakini kutokana kwamba sisi sio sahihi na muda mwingine tunahitaji msaada kwa watu wengine. Kwa hiyo usiombe msamaha kutokana na jinsi ulivyo sio mkamilifu. Na kitu kingine cha sita ni kusema ukweli. Na jambo hili unakuta kwamba sasa hivi linakuwa linapotea kwa asilimia kubwa sana. Watu wengi sana kwa sasa hivi wanakuwa ni waongo. Watu wengi sana kwa sasa hivi wamekuwa kwamba wanaishi kwa ajili ya kusema uongo. Hawataki kusema ukweli katika maisha yao, hawataki kuweza kuambia ukweli. Lakini kama unajikuta kwamba katika maisha yako unasema ukweli, unawaambia watu ukweli, haufichi chochote, hilo si jambo la kuweza kuombea msamaha, kwa sababu ukweli mtu anakuwa na uamuzi kwamba apokee kitu ambacho unamwambia au asipokee. Na ukikuta ni mtu kwamba anakulazimisha kwamba wewe useme uongo, sio mtu akuweza kumwomba msamaha pindi unapomkatalia. Inabidi uishi maisha yako, sema ukweli na maisha yako yaweze kusonga mbele. Kwa katika vitu hivi sita ambavyo nimeweza kutajia katika siku ya leo, na imani kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza, na imani inawezekana kuna vitu ambavyo nimekufungua na ulikuwa huvijui kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ningependa kuweza kukutakia wakati mwema na Mungu akubariki.